Mombasa.
Asante sana jamani.
Ehe. Labda uweze kutuambia Bongo umetuachia nini jamani, na ukaweza kufika Mombasa. Kunani Mombasa ndugu yetu?
Mombasa nimekuja kwa ajili ya show. Siku ya Idi mosi niko na show hapo Tanduri wanapaita. Tanduri hapo Diani hapo. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili hiyo, lakini pia nimewafuata mashabiki zangu wa Mombasa, unajua wananisupport sana. Kwa hiyo ningependa kuja kuimba nao kwa pamoja siku ya sikukuu ya Idi. Ya hivyo.
Mapokezi yamekuwaje huku kwetu?
Huku bwana, kwanza napenda niwaambie wa Kenya wote, sio watu wa Mombasa tu pekee yake. Yaani Kenya, wa Kenya ndo nchi ambayo inaongoza kustream mi kazi zangu. Yaani hata kwenye digital platform zangu nikiangalia kwenye simu yangu naona yani hata nchi yangu yenyewe yani inazidiwa na Kenya naweza kusema kwa usikilizaji wa nyimbo zangu, utazamaji wa video nini, umeona. Ya, kwa hiyo ni watu ambao wananisupport sana, watu ambao wananisupport sana. Support yao pia ndio imenifanya mimi nifike huku, imekuwa kwangu ni wepesi zaidi kwa sababu nawafeel. Yeah.
Tumeweza kuona mwezi uliopita makamu wa rais, kama sijakosea, Kamala Harris aliweza kufika Bongo pale, na katika matembezi yake pale East Africa alikuwa amemeja nchi tatu, Ghana, Tanzania na vile Zambia, na tumeweza kuona ameachia playlist yake pale. Kuna wasanii kadha wa kadha, Alikiba, Harmonize na Zuchu. Je, unahisi kwamba ungekuwa unafanya kazi sasa hivi na Harmonize ungeweza kuwa katika hiyo playlist ama vipi? Na pia utuambie yani vile ulijihisi yani kuona yani nchi yako Tanzania imeweza kuwa represented katika playlist ya Vice President of America.
Kwanza kabisa nimefarijika kuona kuna wasanii wa Tanzania wenzangu wametajwa na Vice President, si ndio? Kwa hiyo nilifurahi, lakini pia kama ile listi ni ya ukweli kutoka kwa imetoka kwake, basi jambo la heri. Umeona bana? Kama hiyo listi kweli imetoka kwake ni jambo la heri. Watanzania pia kuwepo, lakini pia sijaona kwamba eti kwa sababu labda pengine ningekuwa na Harmonize na mimi ningekuwepo kwenye listi. Hapana, yani naweza ningekuwa naye na bado nisingekuwepo kwenye listi. Kwa hiyo ile ni listi tu kama listi nyingine mtu anavoorodhesha. Alafu wasanii wametajwa wachache.
Naam,
Nafikiri wasanii wako wengi sana na wengi mule hawakuwepo.
Diamond hayuko na.
Umeona? Sasa wewe ujishangae, ujiulize. Unaniuliza mimi. Hebu tuendelee na swali jingine.
Aya, naam, na pia tukiweza kuangalia kuna awards ambayo imeweza kutokea sijui Tanzania something eh? Na tukiweza kuangalia watu wengi sana wameweza kukashifu vile ambavyo wameweza kuchoose the nominees. Wewe kauli yako ni gani kutokana na haya?
Mi binafsi, unajua awards ni kitu ambacho kinampa motisha msanii kwa kazi anazozifanya. Umeona bana. Lakini pia endapo hiyo award itakuwa imefika kwa msanii ikiwa ina kweli anastahili kuipata, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini pia waandaaji wa zile awards wao ndo wanajua ni vipi gani, ni jinsi gani waliweza kuandaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kitu chochote, lakini mimi katika career yangu ya muziki sijawahi kufikiria award hata siku hii, hata siku moja. Lakini kama ni kitu ambacho kitaweza kunifikia na mimi ipo siku nitafurahi, nitashukuru, lakini sijawahi kukifikiria. Mimi ninachofocus sana ni niuze nyimbo nipate pesa. Sijawahi kufikiria sana award, lakini ikifika time na mimi kama nitakutana nayo basi nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini waandaaji wa zile awards ndo wanajua jinsi gani waliandaa. Siwezi kulalamika, waliolalamika wapo tuliwaona, lakini mimi binafsi sikuweza kufanikiwa kulalamika. Sio sikuweza, sikutaka, kwa sababu sijui jinsi gani wao. Japokuwa kuna kweli kuna kasoro zinaonekana. Unaona kabisa hapa, hapa mbona hii na hii na hii hakipo sawa. Kwa hiyo Mwisho wa siku tunawaachia wao wenyewe. Yaani mimi awards haziwezi zikaniacha nipoteze kazi zangu, muda wangu wa kazi niwaze awards. Hapana. Lakini ni jambo zuri, ni kitu kizuri, kinampa msanii motisha endapo kikiwa cha ukweli.
Kwa hivyo unasema kuwa haionekani kama ni ukweli.
Yaani endapo sio haionekani, yani ujue ikiwa imetoka kwa mtu imemfuata, yani amepewa mtu ambaye anastahili kupewa, huo ni inakuwa ni vizuri zaidi kuliko apewe mtu ambaye hastahili kupewa.
Stahili kupewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku wale waandaaji wa hizo awards wao ndo wanajua kila kitu, wanajua waliandaaje. Sio wengine hatukuwepo wala tu, kwa hiyo hivyo.
Bosi wako wa zamani Harmonize jana aliweza kupost Insta story akisema kwamba yeye ndio Bongo Flava na katika wasanii wote wa Bongo Flava yeye ndio msanii ambaye ana skills nzuri za kuimba ule mziki. Kwako kama bosi wako wa zamani, ukiona amepost kitu kama kile, kama msanii, unahisi ni kweli Harmonize ndio Bongo Flava?
Sasa sikasema yeye ndugu yangu, amesema yeye, sasa utamkatalia. Hata mimi naweza nikasema ujue mimi ndo naimba kuliko msanii yoyote. Huwezi kunikatalia nikisema ndo mimi nimesema. Kwa hiyo hilo swala yeye ndo amelisema. Kwa hiyo kama yeye amelisema kwa upande wake, yeye anaona ni sawa, umeona. Sio kitu kibaya, sababu kila msanii ana uhuru wa kujivunia kile alicho nacho au anachokifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kama amesema hivyo sio kwa ubaya, kwa kumaanisha kwamba career yake, muziki wake mkubwa nini. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Maneja wako amesema tusiangalie, nataka nikutuangazie kitu kwa sababu na imani mashabiki wako Mombasa pia wanatamani kufahamu ama wa Kenya ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea mpaka ukaamua kuondoka Konde Gang. Lakini swali langu la kwanza kukuuliza, labda kuna faida zote ambazo umepata toka uondoke Konde Gang kufikia sasa, na bado pia kama sasa unaweza kuomba collab na bosi wako mwingine wa zamani ambaye ni Alikiba. Yeah.
Kazi tunaweza tukafanya kwa sababu sisi ni wasanii, jui leo na kesho itakuwaje, ila kurudi kuwa member wa record label ndo swala ambalo haliwezekani. Naelewa sijui hapo. Kwa hiyo kazi zinaweza zikafanyika. Sisi ni wasanii, popote tunaweza tukakutana tukafanya kazi, ila kuwa member tena wa record label yoyote ndo swala ambalo haliwezekani.
Kutoka label.
Lakini kwenye swala la kutoka kwenye record label, mimi sikutoka. Wale waliterminate wenyewe mikataba. Unaona, ningependa pia hii nisirudie sana kwa sababu ushaisema sana. Sikutoka kwenye record label. Record label ndio iliterminate mkataba. Kwa hiyo na mimi sikuichukulia kwa ubaya.
Unajuta labda kutoka King Music na kwenda Konde Gang?
Sijuti wala siwezi kujuta wala siwezi hata kujuta hata kidogo.
Kati ya King Music na Konde Gang gani ambapo imepata sharp sana toka umeanza?
Wote walifanikiwa kunipatia kile ambacho walichoweza kunipatia kwa wakati huo, na mimi nitaendelea kuwashukuru kwa hicho hicho ambacho nilikipata wakati nipo kwenye hizo sehemu. Ya hivyo.
Na Harmonize kasema kuwa no, sorry, sio Harmonize, Angela, kulingana na zile mkataba ambao mlikuwa mmesign, kila mtu aliweza kupewa chake na akaondoka. Labda wewe kwako pia ni kweli uliweza katika zile nyimbo ambazo labda uliweza ukatoa, kuna vile ambavyo ulipewa share yako ukatoka sawa. Maanake tulisikia pia kuna vile ambavyo kuna mvutano kidogo. Sasa tuelewi ndugu yangu, tuweke wazi.
Mimi bwana, kulikuwa kuna vikao vilivyokuwa vinaendelea, zikatokea suggestions mbili kwamba tuwape milioni 10 ya Tanzania ama tuwape 100% wamiliki haki zao wenyewe za muziki, yani nikimaanisha kila kitu, muziki yote.
Za muziki zenye.
Kwa mimi binafsi nilichagua nipewe 100% ya haki zangu. Sikutaka pesa, sababu naona ni pesa ambayo hata mimi mwenyewe naweza nikaitafuta nikaipata. Kwa hiyo sikutaka pesa. Umiliki wa kazi zangu ndio ilikuwa muhimu sana kwangu kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ndo maisha yangu, yani mimi muziki ndo maisha yangu. Kwa hiyo mimi sikuhitaji pesa.
Unajua kuna pia sometimes kuna mvutano, for example umeweza kutoka kwa label fulani, ukienda kuperform unafungiwa. Sasa hii vitu ziko wazi, unajisimamia vitu zako kabisa kabisa kabisa, ama kuna vile ambavyo labda Konde Gang inafaa ije mahali.
Sasa hivi kila kitu changu ni mimi, yani kila kitu utakachokiona ni mimi mwenyewe cha kwangu. Yeah, chochote kile, nyimbo yoyote, muziki wowote, video yoyote, mimi mwenyewe ndo mhusika. Yani hamna mtu yoyote anahusika na kitu chochote kile.
Labda kwa wale ambao wanasema kwa sasa, kwa sababu ulitoka King ukaenda Konde Gang, baadaye sasa umetoka, wale ambao wanasema labda kwa sasa Killy ndio muziki kwisha, Unaweza kuambia nini?
Ni wao sasa, hao wa kwao wao. Sasa hao sio mimi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kwangu mimi muziki ndo kila kitu. Yaani muziki ndo unaniendeshea maisha yangu yote. Mimi sifanyi kazi nyingine yoyote zaidi ya muziki. Na maisha yangu mazuri, naishi fresh, nalipa kodi, naishi na familia nini fresh. Kwa hiyo shabiki ana uhuru wa kusema chochote anachotaka kukizungumza. Umeelewa? Yaani uongeaji wa shabiki ndo unakamilisha hilo jina shabiki. Si umenielewa? Kwa hiyo shabiki ana nafasi yake, haijalishi anakutukana ama hakutukani, ama anakusifia ama anakuponda ama vipi, huyo ni shabiki. Sababu anaweza kaongea kitu kingine ambacho yeye hata hakifahamu, ila anaongea kama shabiki. Na ule uongeaji wake, hiyo situation ya yeye kuongea ongea ndio unakamilisha hiyo ushabiki. Kwa hiyo mimi nikiwa kama msanii, mindset yangu inatakiwa nijue kabisa kuna watu kama hao. Kwa hivyo vitu mimi havitaki kunikwaza wala kunikera wala kunibadilisha yani fikra ama vipi. Kwa hiyo mimi ninachukulia ni kitu kama cha kawaida tu. Hasa mtu anaongea hivyo muziki basi wakati mimi napata hela. Muziki basi vipi? Basi sipati hela wakati napata hela. Kwa hiyo yeye ni yeye ndo basi. Sio mimi. Kwa hiyo ni shabiki, mwache. Mnamwache shabiki aendelee kuongea kama vile anavyotaka kuongea. Ana uhuru yani wa kuongea.
Umesema kwamba kwa sasa huoni ukijiunga na lebo yoyote, lakini ikitokea labda msanii kama Diamond amekutafuta labda ukusaini kwenye lebo yake, unaweza kujiunga na Wasafi?
Sihitaji, yani sihitaji record label yoyote. Yaani mimi sihitaji record label yoyote hii.
Kile ambacho kilitokea, Harmonize akaamua kufurusha kila mtu ama akaamua kukatisha mkataba.
Kipi hicho?
Inasemekana kuwa kuna wale ambao walikuwa wanatamani sana mke wake na ndo pia mke wake akaamua kutoka. Ni kweli ama ni urongo ndugu yangu? Manake watu wamesema sana, tukiweza kuangalia nikamwambia tukikutana na huyu muulize. Kajala kaamua kutoka, Harmonize kapata ma messages inasemekana kuwa hivi na hivi hivi na hivi, kuna watu ambao wanamtaka mke wake, ikaleta makasirikio, kila kitu ikapotea.
Hapana, sio kweli bwana. Sio kweli. Hizo ni story ambazo kama nilivyoongea hapa kwamba mashabiki, kuna mashabiki hiyo ndo kazi yao kuzungumza. Alafu wanazungumza vitu hawavifahamu. Umeona? Kwa hiyo hilo swala halina ukweli wowote. Mimi nafikiri sababu ya hayo yote ni Konde Gang wenyewe ndo wanahusika, sio Kajala wala hamna mtu aliyekuwa na mazoea na Kajala.
Sio Kajala.
Sababu hata mimi wakati mfano, acha nijizungumzie mimi. Hata mimi wakati na sign contract Kajala hakuwepo. Wala hajawahi kunisimamia jambo langu lolote. Kwa sababu hakuwa mtu ambaye anahusika na mimi. Umeona, hata ukaribu ule sikuwahi kuwa na ukaribu na Kajala mimi binafsi. Sijui wengine, lakini mimi sijawahi kuwa na ukaribu na Kajala. Kwa tu na kimuona hivi namsalimia basi. Hivyo. Kwa hiyo wao wengine.
Na ni kweli kwamba kuna wasanii ambao walikuwa wanapendelewa kama Ibra kwa sababu ni anatoka labda eneo moja na Harmonize, na nyinyi mnabaniwa mkiwa Konde Gang?
Hapana, mimi sijawahi kubaniwa kwa. Sijawahi kubaniwa, ndio maana kila kitu changu hata nilikuwa natoa kazi nafikiri watu walikuwa naona. Shoot video, kazi zinatoka zinaenda. Sijawahi kubaniwa mimi. Yeah.
Labda unaweza kumwambia nini Harmonize kama mtu ambaye alikuwa boss wako na Angela, wale ambao labda mlikuwa nao timu moja.
Harmonize kitu ambacho naweza kumwambia ni kwamba mimi nitaendelea tu kumshukuru kwa kile ambacho alichoweza kunisaidia, na sio kunisaidia kwa sababu tulikuwa tunafanya biashara, tulikuwa tunasaidiana. Kwa hiyo nitamshukuru kwa kile ambacho alichoweza kukifanya kwa wakati ambao niko naye. Nitamshukuru siku zote, yani shukrani yangu kwa kile ambacho alikifanya, hata kama akikuwa kikubwa, shukrani yangu haiwezi kuisha. Yani nitamshukuru siku zote. Hivyo.
Angela.
Angela alikuwa kama ni msanii mwenzangu. Kitu ambacho naweza kumwambia ni kwamba kazi ndo kila kitu, tufanye kazi kwa bidii, nafikiri tutafika sehemu ambayo kila mtu anastahili.
Na kuna mtu pia ambaye alikuwa ameniambia nikuulize hili swali. Zile nyimbo ambazo kuna, maanake kuna nyimbo ambazo mlikuwa mmefanya pia collab na Harmonize na bado hazijatoka. Onyesha amekuwa kutoka Tanzania. Bado kuna nyimbo ambazo hazijatoka. Anataka kujua hizo nyimbo bado mtazimiliki ama ndo mmeamua kabisa mpaka mkaziacha kule.
No, zipo. Zipo nyimbo ambazo nimezirekodi nikiwa kule, zipo. Sasa ni mali yangu, kwa hiyo Nafikiri itafika time watu watazisikia. Zipo.
Na labda kuna wale ambao wanasema muziki wenu wa Tanzania bila unafiki hauendi. Yaani lazima unafiki uwepo, makando kando mengi ndio watu watoboe.
Sure.
Je, ni kweli?
Kiki.
Amna, sio kweli. Yaani unajua kila msanii ana the way ambavyo atataka kupeleka mziki wake. Wengine si hatuwezi mambo ya kiki, tunaimba tu. Na ndio mashabiki zetu tumewazoesha hivi kwamba wanataka kuona tu kazi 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 kazi. Kwa hiyo anayefanya kiki ujue ameamua kufanya na ndio mziki wake anautaka kuupeleka hivyo. Kwa hiyo huyo ni huyo, sisi wengine ni sisi, hatuwezi wote tukafanana. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana style yake ya kuendesha biashara yake. Au vipi? Wote tunauza nyanya, lakini kila mtu ana the way ambavyo zile nyanya zake ataziuza. Yeah.
Tukimalizia kabisa, hatujui kumuona Killy hata siku moja ameposti mpenzi wake. Labda ni kitu gani ambacho kinafanya ukiwa na mahusiano labda usiweke public kwa mashabiki zako kufahamu labda mwenza wako?
Narudi tena hapo hapo, sikiza majibu yangu kwa makini, yani kwamba kila mtu ana jinsi ambavyo yeye atataka kuendesha maisha yake ya mziki ama maisha yake personal. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi naona ni vitu vyangu personal, havimuhusu mtu yoyote na wala sio lazima shabiki avijue. Lakini mwingine kwake yeye anaona sio vitu vyake personal na anataka mashabiki wajue. Umeona tofauti hapo? Kwa hiyo huyo ni huyo, yani ninarudia vile, huyo ni huyo, wengine sisi ndio sisi tumechagua kuishi hivi. Hatuwezi tukafanana wote. Hasa wote tukifanana kweli jamani, wote tukisema tu eti kila mtu anamwambia anamuonyesha mpenzi wake, haiwezekani. Mi kwanza binafsi sipendi kufanana na watu. Mi napendaga kuwa mimi kama mimi, yani kimpango wangu, yani maisha yangu yani. Kwa hiyo yani mimi hutoniona na express hivyo vitu siku zote za maisha yangu ya muziki. Mimi unataka kunishabikia, shabikia muziki, utaki, wasanii tuko wengi, unaweza ukashabikia wasanii wengine, sio kwa ubaya, kwa uzuri tu yani.
Kolabo zozote kutoka Kenya labda?
Tarajie jamani, kwanza huku kwetu Mombasa. Manake tumeona umeletwa na Dosho Teflon. Pale Tanduri tunatarajia nini jamani?
Ai bana, pale bwana watu wanatakiwa waje.
Kolabo kwanza
Kolabo zipo.
ya msanii kutoka Kenya,
Kama nani?
Zipo.
Mombasa.
Siwezi nikasema kama anatokea Mombasa au Nairobi, ila ipo, meneja anafanya kazi yake. Itakapokuwa rasmi kulizungumzia hilo, nafikiri nitalizungumzia.
Labda msanii yupi Mombasa ambao unamkubali wa kike?
Kwa wa kike nayemjua ni Jovial, anatokea huku, lakini nafikiri anaishi Nairobi nimesikia.
Kwa hivyo
Ila anatokea Mombasa. Na yeye ni msanii ambaye kusema ukweli hata kule Tanzania tunamjua. Kwa hiyo watu wanamfahamu. Kwa hapa Tanzania mimi sijui nani mwingine, sijamjua, lakini sana sana tu nitamtaja huyo. Kwa hapa, I mean kwa hapa Mombasa sijamjua mwingine nani.
Na wa collab ni nani?
I mean kwa hapa Mombasa kuna, ukiachana na Jovial, kuna
Wako wengi.
I mean kuna
Jina imepotea.
Kenya kwa ujumla general.
I mean kuna nani?
Tuko na Nasha Travis, tuko na Akila, tuko na Sai Kenya, tuko na
Nasha Travis.
I mean kuna Sai, yani kabla hata ya Jovial kuna Sai.
wengi.
Mimi Sai namkubali sana kuliko Jovial. Lakini wote ni wasanii wazuri, wote wanafanya kuendelee kuangalia video, lakini pia wategemee kuona vitu vingi tofauti ambavyo pengine hawajawahi kuniona nikivifanya nikiwa popote pale, ila this time around nafikiri wataona vitu tofauti tofauti, na mimi nawaahidi kazi tu. Basi hicho.
Safi. Shukrani sana na karibu Kenya, karibu Mombasa.
Asante sana.
Warembo wako Tanduri leo tunasubiria hiyo siku ya Eid.
Asante sana. Jamani.